Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Imo nguvu, nguvu,
Nguvu, nguvu ya ajabu.
nguvu iko damuni mwa Yesu. Oh, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani.
Oh, imongovo.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu.
Oh,
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani.
oh, imba imongovo.
Nguvu, nguvu ya ajabu.
Oh,
Oh, mwa Yesu. Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
mama imongovo.
Nguvu, nguvu ya ajabu.
Yeah. Imba nguvu.
Nguvu, nguvu, nguvu.
Sasa wataka
Kuacha dhambi zako, damu ya Yesu inayo nguvu.
tena wataka
Ataka kushinda ile nguvu ya ajabu.
oh, baba wataka
Kuacha dhambi zako, damu ya Yesu inayo nguvu.
oh, tena wataka kushinda yule
Ataka kushinda yule Sauti, sauti ya vifaa.
mama tegemee.
Tegemea damu ya Yesu.
Oh,
Yesu ndiye damu, damu ya Yesu.
tegemea. Oh, baba tegemea
Otegemea.
uondoa.
Haleluya.
Oh,
Oh, damu ya Yesu.
oh, sasa furahia damu ya Yesu peke yake. Oh, furahia damu yake.
Oh, damu ya Yesu.
Oh, oh, sasa shangilia.
Shangilia damu ya Yesu. Haleluya. Oh, damu ya Yesu.
Oh, sasa shangilia.
Haleluya.
Oh, sasa furahia. Oh, makosa. Oh, sasa furahia.
Oh, makosa. Shangilia. Oh, damu ya Yesu.
Oh, da ya oh, ya damu.
Oh, ya Yesu. Oh, oh, damu.
Oh,
Oh, kweli damu. Haleluya. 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 Oh, kweli damu. Haleluya. Haleluya. Yesu safisha. Oh, kweli damu. Haleluya. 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 Oh, kweli damu. Haleluya. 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 Ona kweli damu. Haleluya. Ya Yesu. Funge macho.
Close our eyes.
Tulianza vizuri kwa Mungu wetu.
We began very well in our God.
Leo si kwa mhubiri, si kwa mshirika, hofu imeingia.
Not the preacher, the faithful, and everyone, the fear has come.
Hofu imeingia.
Fear has come.
Hofu imeingia.
Fear Has come.
Mungu aliye msaada wetu ameenda wapi?
God, who is our help.
Hofu imeingia.
Fear has come.
Mungu atusamehe.
God forgive us.
Ni tisho gani lilikujia ndugu uliye hapa, uliye nje, ukaacha kujua ya kwamba kuna Mungu hutweza watu wake?
What scare did you go back to when you're here? You began by knowing that there is a God who can measure his people.
Ukisoma Kumbukumbu la Torati 8 anasema Mungu aliwatweza akaamuru njaa ije aone kama kweli mtaendelea kushikamana na agizo lake.
If you read the book of Deuteronomy chapter 8, he says that God measured them. He made them to have hunger to see if rather they will continue upholding their commandments, that they're going to commit God a sin.
Wakamtenda dhambi, wakanung'unika. Musa yuko wapi?
Where is Moses?
Mbona matatizo haya tupate?
Why are we getting all these problems?
Je, ni wewe hujamfanya Mungu kuwa msaada wako?
Is it you now? You have not made your God to be your help?
Ayubu akashikamana na Mungu wake.
Or not upholding to the God of commandments.
Yusufu akashikamana na Mungu wa baba zake Misri, ijapo alitwezwa akajaribiwa kufungiwa katika nyumba na mke wa mfalme
It's people who are not upholding the commandment of God. At the time we are in Egypt, even though they were tried to be in the house of the wife of a king
na mke wa mkuu wa nchi ile, lakini hakumtenda Mungu dhambi.
and the prince of that land, but he never committed a sin to God.
Akashikamana na uaminifu kwamba zinaa ni dhambi.
He became very faithful that adultery is a sin.
Ni kijana barobaro, lakini hakushiriki dhambi.
He was a young man, but he never partook in sin.
Mungu akawa msaada wake.
And God was his help.
Katika nchi ya ugeni akapewa madaraka, jela akatoka, jela akatoka.
In a foreign country, and again he was given promotion. And again he came. He came out of jail.
Hakuendelea kukaa jela, maana Mungu alikuwa msaada wake.
He did not continue being in jail because God was his assistance.
Mbona leo hofu ingie kwa kanisa la Mungu?
Why don't you today go into the church of God and you tell the Lord, forgive me, forgive me.
Mwambie Bwana, nisamehe, nisamehe, nimekuacha wewe kuwa msaada wangu.
I have not made you to be my assistance.
Nisamehe mahali nilikutenda dhambi, mahali ulinitweza nikaachana na amri zako.
Tell him the place that you committed a sin. There is a place I came and forsook your commandments, and the Lord will forgive you.
Bwana atakusamehe. Uliye hapa, uliye nje, usijue ya kwamba unapomwacha yeye kuwa msaada wako,
You who is outside, know that when you forsake him to be your assistance, truly you're going to see life, you'll see success, but then God, oh, you'll not see success in your ways.
kweli utaona uzima, utaona kufaulu, lakini Mungu utaona kufanikiwa kwa njia zako. Lakini Mungu asipokuwa msaada wako, utaona hutoki katika manyonge.
But if God is not your assistance, you find that you're not coming out of problems.
Ukiona amani mwezi huu, kesho ni shida.
You find peace today, tomorrow you have a problem.
Baba Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi, tazama hofu imeingia kwa wakubwa, kwa wadogo, kwa sababu wamekuacha wewe kuwa msaada. Wanakuja mbele zako Bwana, walio hapa, walio nje, nakusihi, ninakusihi Baba, kama akida yule wa 50 na 50 zake waliomsihi Elisha, nami naja mbele zako ee Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary na mama mwanzilishi, ndugu hao walio hapa na walio nje, Kenya, Uganda na Tanzania na Kongo, hofu imeingia watu wako uliodhihirika kwao, hawajioni kuwa salama, hata shida ndogo hawajioni kuwa salama. Samehe Bwana watu wako na kusihi, maisha yao, roho zao zikawe na thamani machoni kwako Bwana. Maisha yetu ee Mungu wa missionary, tusamehe, tunakuja mbele zako Baba. Maisha yetu walio hapa Kenya, Uganda na Tanzania na kila mahali, tulikujua wewe Mungu wa missionary, ukadhihirika kwetu. Tusamehe mahali tumekutenda dhambi, na kusihi Baba utusamehe sote, mkubwa kwa mdogo, mhubiri kwa mshirika. Samehe Bwana, tunakujia mchana wa leo, tunakusihi na kusihi Bwana, kila anayekujia mchana wa leo kamsamehe kwa kinywa chake, aliye hapa, aliye nje, mkubwa kwa mdogo. Bwana nakusihi utusamehe mahali tumekutenda dhambi kwa kutokuweka wewe kuwa msaada, tukarudia dhambi. Utujalie Baba rehema zako na kusihi kukutumaini wewe, kukufanya wewe kuwa msaada. Sante Bwana, nakushukuru kutenda, kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, mbona leo umejaa wasiwasi?
My beloved friend, why are you worried today?
Huoni usalama, unatiwa moyo lakini hutiki moyo, maana Mungu si msaada wako tena.
Where you are not safe. You are encouraged, but then you cannot be encouraged because God is not your assistance.
Ulitwezwa wapi?
Where were you measured?
Ulijaribiwa wapi ukamtenda Mungu dhambi?
Where were you tested? And you committed a sin to God?
Mwambie Bwana, nisamehe, nisamehe, naja kwako, naja kwako kwa kinywa chako, kila mmoja aliye hapa, hata wewe uliye nje,
Tell God, forgive me. Forgive me, I'm coming to you. I'm coming to you with your mouth today, everyone.
To those who are live streaming, tell the Lord this afternoon, I'm coming to you, I beseech you.
Mwambie Bwana mchana wa leo naja kwako na kusihi unisamehe, roho yangu iwe na thamani kwako, maisha yangu yawe na thamani kwako Bwana.
You forgive me, that my soul may have favor in you, and my heart may have favor in you, that I may not perish, that I may have success in my life.
Nisiangamie, nione kufanikiwa maishani mwangu. Unisamehe kwa kila njia nimekuudhi, nimekutenda dhambi, sijakutumikia inavyostahili, sijatakasika inavyostahili.
Forgive me in any way that I've offended you. I've committed a sin to you, that I have not served you the way you want. I'm not sanctified the way you want.
Kila mmoja kwa kinywa chake mwambie Bwana nisamehe.
Anything that you want, tell God, forgive me.
Mwambie Bwana nakusihi, maisha yangu yawe na thamani kwako, roho yangu iwe na thamani kwako.
And tell God, I beseech you, beginning you today, that my life may have favor in you, my heart may have favor before you, and forgive me, I've committed a sin to you.
Unisamehe, nimekutenda dhambi. Uwe wewe msaada wangu, uwe wewe tumaini langu, unisamehe, uniokoe na kusihi.
Be my assistance, be my hope, and forgive me, and deliver me, and I beseech you.
Mwambie Bwana kusihi, tumuombeni Mungu, kila mmoja kwa kinywa chake.
Tell the Lord, I beseech you, everyone with his own mouth.
Wewe uliye hapa, uliye nje kule duniani, Mungu alikuchagua, amekuita akuokoe, lakini umejaa wasiwasi, umejaa wasiwasi.
Those who are here and those who are live streaming outside, God has chosen and called you to save you, but then you are filled with worries. You are filled with worries.
Mashauri yako humuulizi Mungu wa.
Let us fill God off.
Asante Baba, tunakushukuru. Mungu wa Ibrahimu na Isaka, Mungu wa baba yetu na mama, umedhihirika kwetu leo. Asante Asante Baba, asante Baba, nakusihi Baba, tunakujia mchana wa leo Bwana, nakusihi Baba, mchana wa leo uwe mchana wa msamaha kwa walio hapa, kwa walio nje. Tusamehe na kusihi, maisha yetu yawe na thamani kwako Bwana. Tuona mateka wasemi yuko wapi Mungu wao, waliyemtegemea, waliyemtumainia. Tuona mateka wasemi yuko wapi Mungu wao. Tusamehe kila mahali tulijivuna Bwana, kiburi kilichoingia maishani mwetu, tukaacha kupokea. Tusamehe Bwana na kusihi Mungu wa baba na mama katika Bwana wetu Yesu Kristo, na kusihi tusamehe watu wako mchana wa leo Bwana, ukaturudie Mungu wetu, na kusihi salimisha roho zetu na maisha yetu yawe na thamani kwako. Tuona mwisho tusijifunze vibaya kwa uchungu na malaumu na kulaumiana, kukosa tumaini kwako. Umuumbie kila mmoja moyo wa tumaini kwako Mungu. Wewe msaada wake Bwana. Asante kwa msamaha, asante Baba kwa msamaha. Nakusihi tukiamini Baba umetusamehe na kusihi kila mahali tumekuasi wewe Baba, kwa manung'uniko, kwa malaumu, kwa vita mioyoni, chuki, manung'uniko. Na kusihi maisha yetu wewe Mungu wa mishonari yawe na thamani machoni pako. Roho zetu Baba ziwe na thamani machoni pako. Tuinue pale kitandani tulipo, umuinue yule dada, yule ndugu pale kitandani alipo, ule udhaifu alio nao pale kitandani mwilini mwake, nakusihi, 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 ee Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na Yakobo, Mungu wa baba yetu mwanzilishi, nakusihi maisha yetu na maisha ya watu wako wanaosikia neno hili, wanaokuomba na watakao kuomba, wanaosikiliza ujumbe huu, Bwana nakusihi ukawasamehe, uwajalie hofu ya Mungu. Nakusihi kila anayesikia ujumbe huu na anayekuomba leo na atakayekuomba popote pale kusikiliza, nakusihi usamehe, umsamehe wewe msaada wake na tumaini lake, awe na kuona na kuishi. Asante Baba, nakushukuru. Asante Baba, nakushukuru Mungu wangu. Nakushukuru, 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 nakushukuru Baba, nakushukuru Bwana Yesu, nakushukuru Baba, asante. Nakushukuru Mungu wetu, asante. Funge macho hivyo, weka mikono pamoja pale kitandani ulipo,
Close our eyes. Put your hands together.
Where you are in bed?
Nikisema kitandani ni ile shida imekuwa sugu kwako,
On bed means the problem that you have.
ni udhaifu ule ambao umekaa unatembea nao, na Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa, kwa sababu umemwacha yeye kuwa msaada, umerudi kuwa mtu wa kunungunika.
Whatever weakness you have, you are walking with it. And our God is God of salvation. Because of forsaking him, not making him your assistance, you have gone back to murmuring.
Naamini maisha yetu kutoka leo yamekuwa na thamani kama yule akida watatu alivyosihi.
I believe your life from today will have favor before God. Exactly as the third in charge besought.
Uende usome mwenyewe Wafalme huyo wa kwanza, teremke hapo chini.
You go and read from the book of 1 Kings and go down.
Akida watatu alipomwendea Eliya, alimwambia, nakusihi maisha yetu yawe na thamani kwako, usituangamize kama wale walivyoangamia.
The third in charge, of when he went to Elijah, he told him that I beseech that our life may have value before you. Do not make us perish like the two perished.
Nakusihi ushuke pamoja nasi.
So I beseech you that you come down with us.
Mfalme anatafuta ushauri kwako.
The king is seeking counsel from you.
Elisha akashuka nao, maana walienda na lugha ya kusihi.
And Elijah came down with them because they had language of beseeching.
Sisi nasi tumemsihi Bwana Mungu wetu, tumemwomba kwa njia ya kumsihi ili atuokoe, na ninaamini amesikia na atasikia kila atakayesikiza ujumbe huu.
And we have also besought our God. We have prayed to him in a way of beseeching him that he may deliver us. And I believe he has heard. And he will continue hearing to everyone who beseech him.
Ni ujumbe wa ufufuo.
That is a message of resurrection.
Mungu aturegeshee uthabiti wa imani.
That God may bring us a section of faith.
Baba, angalia watu wako walio hapa na walio nje, ambao wako vitandani, wamekuacha wewe kuwa msaada wao, wamerudi kutumainia wanadamu, akili zao zenye mpaka. Samehe kila mmoja na kusihi, na ninaamini umesamehe kila mmoja. Ile tatizo liko sugu ndani mwake limemlaza kitandani, anatembea nalo, amechanganyikiwa, hajui afanyeje. Na kusihi Bwana Mungu wa ukamuinue dada yule na ndugu yule na kumtimizia haja ya moyo wake. Haja ya moyo wako uipate mchana wa leo. Ni udhaifu mwilini mwako, ni viungoni mwako, ni maishani mwako, na umekubali niko kitandani siwezi. Maana yake una udhaifu, una kutofanikiwa ambao kumekithiri, maana ulichukizwa na maonyo na mafundisho ambayo si haki uchukizwe nayo. Sante Bwana kutimizia watu wako haja za mioyo yao, kuwainua mule vitandani walimo, vitanda vya kutofaulu kwa kila biashara wafanyayo, vitanda vya kutokuwa na amani mijini mwao, vitanda vya kutozaa, vitanda vya kila udhaifu mifupani mwao, tumboni mwao, maishani mwao, kila udhaifu kwa jina la Yesu. Wewe pepo ambaye umefanya watu wa Mungu hawa maisha yao kutoka leo yamekuwa na thamani mbele za mwana Mungu wa Bwana Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary. Utii na utoke tumboni pale, kichwani pale, kifuani pale, mifupani kwale, haijalishi ni jina gani umeitwa na wanadamu, ni stroke, ni kansa, ni ulcers, whatever the name, tii na utoke kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu wainuke vitandani walimo, wawe na afya na amani milini mwao, mifupani mwao, miguuni mwao, migongoni mwao, matumboni mwao, wapate furaha na haja za mioyo yao. Na kusihi Bwana Mungu wa mwanzilishi, sante kutimiza, kutenda, sante kuponya, sante kuwapa haja za mioyo yao. Ni kazi, ni biashara, ni mtaji. Fanikisha na kusihi, uwainue vitanda vya kutofanikiwa, wapate haja za mioyo yao na kusihi. Maana kutoka mchana wa leo umewasamehe kwa kukusihi wewe, wamekufanya wewe kuwa msaada wao na tumaini lao. Sante Baba kutenda na kutimiza na kuwainua na kuwaponya na kuwatimizia haja za mioyo yao na kuwainua ilivyo haja za mioyo yao. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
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 Hallelujah.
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 Amen.
Amen.